Nairobi.
Now, elsewhere in Diani, Kwale County, more than 600 families will also be spending their nights out in the cold after the makeshift homes they erected on a disputed piece of land were torched by unknown individuals. The evictees of the disputed Maruma land have been facing numerous challenges since their houses were demolished 3 weeks ago. Let's take a look at that story.
2 weeks ago, but come today, more than 600 families also woke up to other demolitions that were done here. Just allow me to speak to some of the victims of demolitions. Tuanze na majina yako tu, tuelezee kisa hiki kimekuwaje tangu majuma mawili yaliyopita.
Mimi kwa majina naitwa Shaban Luchesi, mimi ni mkazi wa katika hii shamba. Nimekaa hapa sio chini ya miaka 20 na wenzangu wengi wamekaa hapa sana. Tumeishi hapa, hatukuwahi kuwa na kesi na Credcom wala yeyote. Ila tu juzi tulikuwa tumelala tarehe 16 mwezi huu, mwezi wa Januari, tukashtukizia kwamba usiku matinga ameingia wakati wa usiku wa manane, ambaye ilikuwa ni wakati wa curfew. Tunasikia nyumba zinaangushwa, na zilipoangushwa tukijaribu hata hatukuokoa hata chombo chochote, kwa sababu hatukuwa tumesaviwa na notice yoyote wala hatukuwa na kesi yoyote kotini ambayo ingetuonyesha kwamba kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa takana tuhusike. Ilibidi sasa sisi tujiunge, tukaenda kotini ya Kwale kwenda kushtaki hao waliokuwa wanatuvunjia hizi nyumba zetu. Tulipofika kule tukakuta kumbe kulikuwa na kesi ambayo ilifikishwa kotini na wenzetu mwaka wa 2004, na maamuzi ya ile kesi ilikuwa kwamba wale wapewe ekari 100 katika hii shamba na ekari 900 zibaki kwa Maruma Farm. Lakini zile stakabadhi zilizoletwa kotini zinaonyesha kwamba hata ile iliyokuwa wamekubaliana na wale wenzetu ekari 100 zote pia zimeuzwa kwa Credcom kwa jumla ya ekari 1000. Kwa hivyo hawa wameviolate hata ile consent ambayo walikuwa wameagree na wenzetu. Lakini sisi ambao tuko hapo wengi ambao tumebomole majumba hatujawahi kuwa na kesi yoyote, wala we were not part to that case. Ndio maana tunadai kwamba sisi tumefanywa unyama, kwa sababu kama mtu alikuwa anaona tumekaa katika shamba yake, ilikuwa ni haki atushtaki, atu summon kotini ili tuweze kuhukumiwa na tupewe notice kwamba tuna muda aidha angalau wa siku 2 ama siku 3 kuweza kuondoka. Na kama tungekataa hapo ndio angekuwa ana haki ya kuja kutubomolea nyumba zetu. Lakini hatujafikishwa kotini na hawezi kutuhukumu sisi kwa kesi ambayo walikuwa wameshtakiana na watu wengine ambao hatujui. Sisi tumeenda kotini karibu takriban watu 300 ambao hatujakuwa na kesi mahali popote. Kwa hivyo tunaomba haki ya kisheria itumike. Huyu bwenyenye ambaye amekuja hapa kutudhulumu haki zetu, kwa sababu wenzi wetu tumezaliwa hapa, watu wamezaliwa hapa, tuna makaburi ya wapenzi wetu hapa, tuna nyumba, tuna mimea. Ukiangalia hii minazi yote imepandwa, si minazi ya miaka 2 wala miaka 10. Muda huo wote alikuwa wapi kusema hii ni ardhi yake? Wala hajakuja kutuuliza kwa nini mnakaa katika shamba. Kwa hivyo sisi tunajua hapa ni kwetu na tuna haki. Hata tukienda katika constitution inasema vizuri, mtu akiishi mahali zaidi ya miaka 10 kabla hajaulizwa na nani yeyote, ni haki yake kuwa akatiwe hiyo sehemu na apimiwe. Sisi tumekaa hapa, vile nimekuambia, mimi nimeingia hapa mwaka 2085 mpaka sasa hivi niko hapa, na nilikuja nikakuta dadangu ndiye alikuwa anaishi hapa kutokea miaka ya 70. Kwa hivyo hakuna mtu aliwahi kumuuliza kwa nini unakaa hapa. Na tuna miti hivi nikikwambia tayari na wajukuu ambao nimewazika pale na watu wangu ambao nimewazika pale, makaburi yako hapa, hata mkienda kuyaona yako mpaka sasa hivi. Nimeishi hapa muda wa kutosha.
Naam. Labda tupate kutoka kwa mama tuazungumzie hisia zake kuhusiana na yale ambayo yamekumba leo. Ama mama wote wanakuwa na woga, waogopa tear gas. Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Irene Zawadi, mimi mkaaji wa hapa, nimeishi hapa zaidi ya miaka 10. Tarehe 16 niliamka usiku saa 8 tukaanza kuvunjiwa. Watoto walikuwa huko ndani, kuna kuku, kuna nini, tukashangaa kunaendelea kitu gani. Tukiangalia hakuna notice tulipewa tuondoke hapa mahali wala vipi. Tunafanya kushtukia tu, tunaangushiwa vyombo na hakuna.
Naam, hiyo ilikuwa tarehe 16 na leo kitu gani ambacho kimefanyika?
Leo asubuhi tumeshtukia, sisi tumerudi tumejenga vibanda pale, tunajistiri pale. Usiku tena tukashtuka, mapolisi pia wameingia. Tukaanza kutandikwa hapa, tunafukuzwa, tukabidi tukimbia msituni, hata tujui watoto wengine wako wapi. Mpaka saizi mabanda yamechomwa, hatuna makao, mpaka wengine wameshikwa, wenzetu wameshikwa, wamepelekwa polisi. Kwa hiyo kwa saizi sisi twalilia haki yetu, si tumeishi hapa zaidi ya miaka 10.
Shukrani kwa maoni yenu. Those are sentiments.